Stay tuned. So guys, this is what they normally do. Unapenda kukula ndizi huko soko, ukiona inauzwa kwa vibanda, unapenda kuzinunua ukikula. Ujui zina prepariwa vipi hizo ndizi fruits. So hii ni ndizi ile mbichi. My mom is trying kuzipanga place fulani ndo ziweze kuiva kwa haraka, na in 2 days time zitakuwa zimeiva. So guys, ni hivyo ndo huwa anafanya na anatumia hizi nini, hizi leaves. Mom, hizi ni leaves gani? Ujui vile wanaita na unatumia. So guys, ni hizi ndo matawi hutumiwa kuweka ndani ya gunia. Wanaweka ndani ya gunia kwanza, alafu anachukua ndizi anapanga ndani. So that is what they normally do. Ina preserviwa hapo ndani, alafu inamaliza something like 2 days or 3 days itakuwa imeiva yote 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 yote, na unapata ndizi imeiva yote yellow yellow, inakuwa yellowish in color na ni tamu. Nakumbuka tu hizi ndizi za huku hivi Oshago, huku hivi village, they are very very sweet. That's why they normally be called sweet bananas. So that is how my mom is doing it. Anazipanga kwa hiyo matawi. After ashapanga matawi ndani ya gunia, so anaweka ndizi juu zipangwe vizuri, alafu afanye nini? Aende ai preserve mahali. So ukitaka kitu iive sana sana ndizi, ukitaka iive hizi bananas, you need to preserve them in a very warm place. Place iko warm, usiweke place baridi juu haitaiva. That warmth help them to ripe. Zinasaidia kuiva. So ni hivyo ndo mamangu anafanya, but hizi ni kuni anaweka kando. Huku ni village, my friends, so hata usishtuke, ni village, our village in Busia border, karibu na Uganda. Unaweza tembea tu miguu 5 umefika, just five footsteps you are in Uganda. So this is what they normally, but my mom is from Uganda. She's an origin of Uganda, a Gisu in tribe, so she knows all these things. So there's nothing that can hold her from doing all this. She knows, but ajui jina ya matawi na shanga. Ma unahitaji kwa lugha gani?
Kwa lugha yetu inaita chijichiri. Na sasa
Chichiji what?
Chichiji wote.
Chiji? Chiji, mam nisaidie. Chiji?
Mimi sijui vile wanaita kwa lugha yenu.
Anasema Lujichi.
Wanaita lujichi.
So lujichi ni kwa lugha ya Kigisu, kwa Wagisu, na si watu wanakula watu the way you people normally know that huwa wanakula watu, hapana. Hey. So hiyo ndo kenye wanafanya, naona wanazipreserve vizuri. Ngoja, stay tuned guys, wacha niwaonyeshe place wanaenda kuziweka. Unaona guys, so ni hivyo anafunga vizuri, anafunga vizuri, yani ibaki iko warm huko ndani. Mama, umesahau ndizi moja, lazima uweke tu, siiache hivyo. Kuna watu watataka kuikula mbichi mbichi, imagine. So ni hivyo tu na inafungwa hivyo vizuri vizuri. Kuna place anataka aende aziweke vizuri, anatafuta place anaweka. Hapa ni jikoni, hii jikoni yetu. Unaona hiyo meko mbili, kuna meko mbili hapo. Hizi zizi hutumiwa kupika. Unaweka kuni hapo chini, place inakaa hapo nimepoint, alafu moto inatokea huku juu, alafu inakaa kama gas. Ukiweka moto hapo ishike vizuri, inakaa gas. Na ile ni mawe tatu. This is our home and I'm very proud.
Usimame juu, juu.
So ndo hii this is my niece, ni mtoto wa brother yangu, anasaidia kuiweka juu place kuna joto huko. Sasa huko ndo place taka at least kuna joto, ndo unaona akiasha moto huku, hiyo kajoto katachapa ndizi. In 2 days time nitawaonyesha venye inakaa. You just stay tuned, mtaona venye inakaa, itakaa very nice. Ni huko inawekwa
Hiyo iko sawa isipokuwa sasa weka
vizuri sana, ina preserviwa huko juu vizuri, place kuna joto mingi. Hiyo joto ndio inaivisha ndizi.
Acha ikae tu ita.
So hawa watu wenye watakuwa wanatoa nini, watakuwa wana Watakuwa wanaenda kuiangusha wakitoa kuni.
Sasa wanaenda kufanya nini hapo juu?
Wasitoe kuni wakaangusha chini. So ni hapo inawekwa. Sisi tunaita hii kitu ningo. Ningo. Tunaita ningo. Ningo inawekwa kuni juu ama hizo maize. Inaitwa maize what? Tunaita sogoro, mi sijui maize what, something like that. Yeah. Ni hivyo ndo inafanywa. So ni hapo guys ndo penye naenda kukaa. You stay tuned. Mtaona next time taonyesha ikiwa imeiva, mtajionea. Until next time, stay tuned. I love you people. Mwah. Let's meet in the other video. Mwah. I love you.